Kila siku mpaka miezi 9.
Ndio.
Nikiamka usiku mpaka nile majivu. Nikasikia taarifa za mtume kaja Tabora, kwamba mtume kaja Tabora naponyesha.
Ndio. Ehe.
Wakasema usiende, huyo ni Freemason. Nikaacha kwenda.
Haukuenda.
Sikwenda.
Ndio.
Baadaye watoto wangu wana gari kuna abiria mmoja akasahau mafuta kwenye gari, akaniletea yule mtoto mafuta na maji.
Mafuta,
Mama, kuna maji wamesahau maabiria hawa, sijui watayarudia.
maji na mafuta upako.
Nikawaambia yaficheni kabisa, yasije akaharibu hapa.
Ukawaambia wayafiche
Wayafiche kabisa, nisiyaone hapa, yasije akaharibu mambo yangu.
yasije kaharibu, kwa sababu ulikuwa uamini.
Siamini kabisa.
Ehe.
Baadaye rafiki yangu Binti Masudi akaniambia, wewe dada, tumia mafuta ya upako uchoke kula majivu wewe.
Ndio.
Nikamwambia hapana, wewe tumia tu kwa uwe na imani.
Ndio.
Nikaanza kutumia kweli mafuta na maji, hiyo hali ikatoweka kabisa mpaka leo.
Mpaka leo. Pigie Yesu makofi.
Na ushuhuda wa pili, mjukuu wangu huyu hapa alivunjika mkono huu, ulivunjika mpaka mara tatu, anatembea akajikwaza ukavunjika.
Ndio.
Nikampeleka hospitali Malolo, akafungwa ukapona.
Ndio.
Tukakaa kama mwaka mmoja. Mwaka wa pili tena akavunjika tena mifupa yote miwili, akiwa anatembea tu njiani.
Ehe.
Nikawaambia, jamani, mimi nimekuwa na imani, sitaki kwenda wapi wala wapi, nipeni maji na mafuta, atapona tu.
Ndio.
Nikachukua maji nikamnywesha, nikamwekea na kwenye mkono, akampeleka baba yake hospitali, akamwambia mpelekeni Kitete, huyu mkono unatakiwa usambazwe kabisa. Wakamrudisha nyumbani, nikasema nitampeleka mimi mwenyewe. Nikampeleka, nikachukua maji ya upako nikamnywesha.
Ndio.
Nikasema, Mungu, kama kweli mimi uliniponyesha kuacha kunywa majivu, na mjukuu wangu huyu atapona kiurahisi kabisa.
Ndio. Ndio.
Akaenda kufungwa uje tarehe 9, kurudi tarehe 9 kufungua, akasema mifupa iko salama kabisa.
Yote amepona.
Namshukuru sana Mtume, Mungu amuongeze miaka mingi.
Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Mungu.